Kwa majina ninaitwa Esther Sifueli Macha, ninatoka shirika la Tanzania Early Child Education and Care na nipo kwenye nafasi ya mtaalamu wa elimu ya awali pamoja na mtaalamu wa utengenezaji wa zana za kujifunza na kuchezea kwa mtoto. Shirika letu lina programu mbalimbali ikiwemo hii ya elimu ya awali, manake ni Early Child Education, na katika upande huu sisi tumelenga watoto wote kuanzia umri wa miaka 0 mpaka miaka 8, kwa maana ya kwamba wale watoto ambao bado hawajazaliwa wako tumboni, lakini mpaka watoto wa miaka 8. Sasa katika kundi hili hapa watoto wamegawanyika pia kwenye makundi makubwa mawili. Kuna wale watoto ambao wameshaanza shule na kuna wale watoto ambao bado hawajaanza shule, kwa maana ya kwamba hawa kwenye umri wa mwaka mmoja mpaka miwili na wakati mwingine mpaka mitatu, mara nyingi unakuta bado hawajaanza shule, lakini wale wa mitatu kupanda juu unakuta wameshaanza shule. Tunapozungumzia ile kundi la hawa wa 1 mpaka 3, ni kundi ambalo linaonekana limesahaulika. Limesahaulika kwa maana gani? Limesahaulika kwa maana kwamba hakuna vitu tunafanya kwa ajili ya hawa watoto kwenye upande sasa tunavyozungumzia upande wa elimu, hakuna vitu tunafanya ambavyo vitamsaidia mtoto kumuandaa basi na elimu. Kwa maana nyingine tunasema school readiness, tunamuandaa mtoto kwa ajili ya elimu ya awali na kuendelea. Sasa ni vitu ambavyo vimesahaulika. Sisi kama shirika la Tanzania Early Child Education and Care tuliona hilo kama ni gepu na tukaja na mbinu hii hapa. Sisi tunafanya kampeni ambayo inaitwa dakika 30 za kucheza na kujifunza na mtoto nyumbani. Hapo atafanya ni mzazi au mlezi, lakini angalau kwa siku awe na dakika 30 ambazo basi hizo dakika 30 atazitumia kujifunza, kucheza na mtoto wake, lakini pia kujifunza mambo mbalimbali pamoja na mtoto wake. Licha ya hivyo, ni pia tuligundua kwamba tunapokwenda kwenye hizi jamii, manake tunafanyaga pia tunawatembelea wazazi nyumbani kule, tukiwatembelea kuwapa hii elimu, wazazi wengine wanasema sasa nitacheza mchezo gani na mtoto wangu, nitacheza mchezo gani? Anakuwa hajui. Kwa hiyo sisi pia tukagundua hilo ni tatizo. Kwa hiyo tumekuja pia na package ambayo ina michezo 30. Hiyo michezo 30 kuna nyimbo, kuna michezo ambayo sasa hiyo nyimbo pamoja na michezo pamoja na hadithi mzazi anaweza akavifanya pamoja na mtoto wake. Na atavifanyaje sasa? Kwa sababu tayari ameshasema mimi sifahamu michezo. Sasa mmempa michezo ataifanyaje? Tumeandaa kitabu ambacho kina maelekezo, ni kama manual book, ambayo sasa hicho kitabu kinaelezea mchezo fulani unachezwa vipi na una manufaa gani, lakini unachezwa na mtoto mwenye umri gani. Kwa hiyo tukiamini kwamba sio kila mchezo kila mtoto anaweza kucheza kulingana na umri wake. Tunampa mtoto mchezo kulingana na umri wake, lakini pia kulingana na uhitaji wa yule mtoto, kwa maana kwamba kila mchezo unakuwa na kitu ambacho una impact au unampa yule mtoto. Sasa tunatamani labda mtoto ajifunze stadi za kihisabati. Kuna michezo ambayo itampa yeye mtoto kujifunza stadi za kihisabati. Lakini labda tunatamani mtoto ajifunze stadi za lugha, ajifunze lugha. Kuna michezo ambayo itamsaidia mtoto ku develop lugha. Lakini pia kuna michezo ambayo tunasema inaweza ikamsaidia mtoto kujifunza stadi za kazi. Vile vile inalingana. Kwa hiyo inategemea na uhitaji wa mtoto, ndio maana na sisi tunampa game kulingana na uhitaji wa mtoto. Sasa hiyo manual book imeelezea mchezo gani, uchezo kwa wakati gani, labda una manufaa gani. Lakini pia tunasema watoto wanatofautiana. Kuna makundi ya watoto kulingana pia na tabia zao. Kuna wale watoto ambao wanaelewa haraka haraka, kuna wale taratibu taratibu. Sasa pia kupitia hii michezo inaweza ikamsaidia mzazi au mlezi Kugundua huyu mtoto wangu yupo kwenye kundi gani, aidha ni lile kundi ambalo yeye huwa anaelewa kwa taratibu taratibu, au yupo kwenye kundi ambalo mtoto anaelewa kwa haraka zaidi, kwa haraka sana. Kwa hiyo hii itamsaidia kwa maana kwamba itamuandaa mtoto, mzazi atajua mtoto wangu yuko kundi fulani. Kwa hiyo hata mtoto anapokuja kuanza shule pia mtoto anakuwa tayari, mzazi tayari anakuwa anajua mtoto wangu yupo kundi fulani, kwa hiyo nifanye vitu fulani kumsaidia mtoto wangu kufika mahali fulani. Tofauti na ile ya kwamba mzazi hajui mtoto wangu yuko kundi gani, tunaambiwa matokeo yanapokuja tunaona mtoto wetu labda ni anashika namba fulani, mzazi anakasirika, lakini angejua kwamba mtoto wangu huyu ni yule wa kuelewa taratibu, anaweza ikamsaidia mzazi kuzungumza na mwalimu wa yule mtoto kwamba huyu mtoto wangu kuna vitu ambavyo nafanya naye naona kama vile ni mtoto ambaye anaelewa, lakini kwa taratibu taratibu. Na katika hiyo package ambayo ina michezo 30, ni michezo ambayo tunaitengeneza kwa vitu vinavyopatikana kwenye mazingira yetu ya kawaida kabisa. Na ukiangalia tunatumia vitu kama maboksi, chupa za plastic zile za maji, tunatumia mbegu za miti, tunatumia majani, tunatumia vitu ambavyo vinapatikana kwenye mazingira yoyote yale. Na lengo letu ni kwa sababu tunatamani kila mtoto apate fursa hii ya kuweza kujifunza na apate fursa hii ya kuweza kujifunza na uchangamshi wa awali kwa umri huu wa kuanzia 0 mpaka miaka 8. Sasa wito wetu sisi kama shirika ambalo linajihusisha na elimu na makuzi ya awali ya mtoto ni hususan kwa hawa watoto ambao wako nyumbani. Sasa tuzungumzie, maana ndo watoto kama vile wamesahaulika fulani, ni kwamba jamii ione umuhimu wa kucheza na kujifunza na mtoto, kwa sababu mtoto, mzazi anapocheza na mtoto kuna vitu vingi sana mtoto anakuwa anapata, au mtoto pia anapopewa nafasi ya kucheza kuna vitu vingi pia anakuwa anajijenga. Tukianza kwenye afya ya mwili, akili, lakini pia tunasema kwamba mtoto anapokuwa, ubongo wa mtoto unakuwa au unachangamshwa kulingana na yale matendo changamshi, ambayo sasa ndo tunategemea hayo matendo changamshi mtoto anafanya, lakini kwa kuelekezwa au kuongozwa na wazazi wake ama mlezi. Tunasema wazazi saa nyingine wako bize, kwa hiyo watoto wanaachwa labda na wadada wa kazi na nini, lakini sasa wale wadada wa kazi wachukue basi hiyo nafasi. Mzazi mwachie mdada wa kazi mtoto wako amwangalie, lakini ukijua kwamba ni vitu gani anatakiwa kumfanyia mtoto wako. Kwa hiyo kwa sababu mtoto anajifunza kwa kutokana na vile vitu wale watu wanaomzunguka. Kwa hiyo wito wetu si ni kwamba wazazi waone hichi ni kitu muhimu sana kucheza pamoja na kujifunza na mtoto. Mtoto anaweza akapata ujuzi kupitia kucheza. Mtoto anaweza akawa mbunifu kupitia kucheza, lakini mtoto anaweza akajitengenezea mambo mengi hususan kwenye mwili wake, hata kinga za mwili ni kupitia michezo. Tunasema mtoto ambaye anacheza zaidi, anafanya michezo, anajenga mwili wake, ni tofauti na yule mtoto ambaye anakaa tu labda amefungiwa tuseme ndani sebleni anaangalia tu katuni muda wote. Ni tofauti na yule mtoto ambaye anacheza, atakimbia hapa na pale. Inamjenga afya ya mtoto wa mwili, lakini pia hata afya ya akili, kwa sababu kwenye hii michezo kuna michezo ambayo inamuongezea mtoto uwezo hata wa kwenye kutatua matatizo. Kuna michezo kama tunasema ni puzzle, au kwa jina lingine tunasemaga ni mafumbo. Hiyo michezo ni michezo mizuri kwa watoto, na lakini pia tunasema sasa kwa wao wa miaka 1 mpaka 2 au 3 kuna aina za puzzle ambao wanatakiwa wacheze pia kulingana na uwezo wa mtoto. Kwa mfano, mtoto anaweza akacheza puzzle ambayo ina pisi zisizozidi 10 ya kulingana na umri wake. Unampa puzzle, anacheza, anapanga. Ile anavyopanga akikosea anaona kwamba hapa amekosea, atafikiria. Kile kitendo mtoto anachofikiria inamuongezea uwezo wa kuweza kudili na tatizo au kutatua tatizo.
Lakini pia licha ya uwezo wa kutatua matatizo, mtoto ana stadi za kazi, social skills. Yaani mtoto anakuwa na uwezo wa kufanya vitu sasa kwa mikono yake. Sio kila kitu mtoto anafanyiwa. Wakati mtoto anaona mzazi anafanya hivi, na yeye anajifunza kwamba aha, kumbe na mimi naweza kufanya kitu kama hivi. Na ndio maana pia tunawasisitiza wazazi hata kwenye swala la adhabu, kwa sababu kuna kitendo mtoto atakachokuwa anakifanya, mzazi bila kujua, pasipo kujua, anafikiri mtoto anafanya uharibifu, lakini mtoto yupo katika kujifunza, yupo katika ujifunzaji. Kwa mfano, hii natolea mfano maana ipo kote, nafikiri imefanyika kwamba kuna kipindi ambacho watoto unakuta wanacheza ile michezo ya kupika pika. Mtoto anaweza akaenda ndani akachukua mchele, mwingine akaenda akachukua kitunguu nini, afu kawakuta wako kweli kwenye vikopo, wamepanga vikopo, wameweka mafiga, wako kama vile wanapika. Mzazi bila kujua anaweza akawazibu, umeharibu mchele, umefanya hivi, akamwazibu sana mtoto. Lakini kwenye impact, mtoto kile kitu anachokifanya pale ni kwa sababu aliona kwamba kuna kitu kama hichi kinafanywa. Je, ninaweza kukifanya mimi? Mtoto anaweza akajifunza stadi za kazi na anajifunza stadi za mikono kulingana na kile anachoona. Mtoto atamuona baba anajenga, ameshika nyundo anagonga gonga. Kuna siku utamuona mtoto amechukua kitu kama jiwe au hata kimti kidogo na yeye anagonga gonga. Anajifunza kulingana na vile anavyoona. Sasa mzazi anapojihusisha moja kwa moja na mtoto katika kujifunza au kucheza na shughuli mbalimbali za mikono za nyumbani, inamjengea yule mtoto uwezo wa kufanya mambo kama yeye. Na ndio tunatamani kuwa na taifa la vijana ambao wanafanya kazi, wanajituma, wabunifu, wanakuja na vitu vipya. Tunaanzia huku chini kwenye msingi wa mtoto. Kama haujampa mtoto msingi wa kuweza kutengeneza, kufanya vitu kwa mikono yake, tusitegemee kwamba huku juu mtoto yule atakuja kufanya hivyo. Waswahili wanasema samaki mkunje angali mbichi, na ndio maana sisi tunasema 0 mpaka 8 kwanza tunadili na ule msingi ili tuweze kumuandaa mtoto aweze kufikia ndoto zake.
Majina yangu naitwa Neema Theodas Sanzugwimu, ni mama wa mtoto mmoja ambaye ana umri wa mwaka mmoja hadi mwaka mmoja na miezi 5. Kabla ya kupata mafundisho haya ya lishe na michezo hayakuwa mazuri kihivyo, kwa sababu sikuwa sipati muda mzuri, yani nilikuwa sielewi kama mtoto anatakiwa kucheza. Nilikuwa sifahamu kama mtoto anaweza aruhusiwi kuwekewa labda sukari kwenye chakula. Kwa hiyo nilipopata hayo mafunzo, kuna mabadiliko fulani yametokea kwa upande wa chakula, wa michezo. Kwa kweli mimi kama mzazi nina furaha kwa sababu kama sasa hivi namuona ana mabadiliko. Mtoto mwenyewe ana akili ya kujiongeza baadhi ya vitu. Kwa mfano kama anajua hapa nikifanya hiki kitu fulani kitamletea manufaa yeye kama yeye mwenyewe. Yeye kama yeye kwa zamani kabla sijapata hii elimu ya uchangamshi wa mtoto. Kwa mfano kama zamani akitaka, yani akisikia joto, si anakuwa anahitaji kuoga. Sasa muda mwingine anakuwa enda anachukua maji, anajimwagia. Sasa hapo unaona kama vile anaharibu yale maji na amekukosea pakubwa sana. Lakini kumbe anakuwa hajakosea. Na baada ya kupata hii elimu, akiwa akisikia joto yeye mwenyewe, unachukua beseni, unamwekea hapo, unamwekea na maji mengi, anachukua chombo yeye mwenyewe, anajimwagia. Kwa hiyo anaona burudani. Lakini kwa zamani akiwa akifanya hivyo ukimpiga, kwanza nikawa naona kama vile namjengea uoga. Lakini kwa sasa hivi akiwa akifanya hivyo, yani namwacha, yani mwenyewe anafurahi, akili yake inajijengea kuwa na umakini zaidi.
Kwa jina naitwa Raheli Sembisa, ninaishi mtaa wa Kasamiko. Mimi kwa uelewa wangu na jinsi nilivyojifunza, kwa kweli imenipa hamasa kubwa sana.
Na ninapoendelea kuwafundisha wajukuu zangu, kwa kweli naona kuna utofauti mkubwa sana. Tena kuna wakati mwingine nikiwa nimekaa wanatamani kuninyanyua ili kusudi twende tukacheze. Na hasa ambacho wamependelea pale, na mimi nawafundisha kama bibi yao ni mpira na kubembea. Baada ya hapo na wakati mwingine nachukua hata simu kwa ajili ya kuwaonyesha sasa ile michezo ya watoto. Kwa hiyo kuna vitu, kwa mfano kuna huu mchezo wa akili akili, mtoto ameuelewa sana na anaweza kuhesabu. Kuna zile namba 1 ya kidole, mtoto ameelewa kabisa kwamba kuna namba 1, namba 2, 3 3, 4 4, 5 5. Kwa hiyo kupitia hivyo vitu watoto wamechangamka vizuri mno. Kupitia ile michezo inaweza ikawasaidia kwa sababu tayari wameviona nyumbani kwamba kumbe 1 inatengenezwa hivi, 2 inatengenezwa hivi, 3 inatengenezwa hivi, 4 inatengenezwa hivi, 5 inatengenezwa hivi. Kwa hiyo wakati mwingine inaweza kisimpe shida mwalimu. Kwa sababu tayari, na wakati mwingine kwa sababu tayari yeye amepata elimu ya michezo, elimu ya hesabu, wakati mwingine anawafundisha hata watoto wenzake wakiwa wametoka pale nje wanacheza wakati wa mapumziko. Yeye wakati mwingine wengine wanacheza michezo ambayo haieleweki, ila yeye atawaambia kwamba njoni niwaonyeshe mimi bibi yangu ananifundisha hivi. Kwa hiyo lazima wale watoto na wenyewe watatoka na kitu, wanasema fulani ametufundisha hivi, mama na mimi nahitaji unanifundisha. Kwa hiyo kupitia elimu hiyo, niombe tu kuomba kwamba hii elimu iwe endelevu kwa watoto na tupate elimu zaidi ya hiyo ambayo tuliweza kujifunza.
Kwa majina naitwa Asteria Kazele Mwakaji, ni mama wa mtaa huu. Nilishukuru sana katika elimu ambayo mlikuja kutufundisha, elimu ya malezi na makuzi kwa watoto. Kingine nilishukuru kwa jinsi mlivyotuonyesha michezo ya watoto. Mimi kwa upande wangu nilikuwa tu ninahitaji kwamba kama kuna uwezekano mtuletee vifaa vya kuchezea watoto ili waweze kupata uchangamshi zaidi hata mashuleni. Ilikuwa ombi langu ni hilo. Hata sisi wamama mkitufundisha tunao uwezo wa kuweza kuvitengeneza hivyo vitu ambavyo mlituonyesha. Pia na watoto wanao uwezo wakifundishwa wanaweza wakavitengeneza hivyo vitu. Nilishukuru sana. Utofauti upo kwa sababu watoto wengine walikuwa hawajawahi hata kuviona vile vifaa ambavyo mlituonyesha ile siku, lakini baada ya kuviona wengine wanajaribu kutengeneza. Kwa hiyo kuna utofauti kabla ya kuona na kuona, kuna utofauti. Wanatamani sana watoto wapate michezo.
Kwa majina naitwa Maria Lucas, natokea mtaa wa Nyakalekwa, kata Luchelele. Baada ya kupewa elimu ya uchangamshi ya mtoto, kwanza tulifundishwa kumpakata mtoto kwa dakika 5 akuangalia usoni. Tulikuwa tulifahamu, lakini tulipofundishwa waliitwa watoto kama watatu, tukaambiwa kila mtu ambebe mtoto ampakate kwa mbele yake amwangalie usoni. Lakini mtoto alikuwa tuangalie usoni kwa sababu mtoto yule alikuwa hajapata ile elimu na kucheza na mama yake kwa muda wa dakika 5 kuangalia usoni. Ndio maana mtoto alikuwa anaangalia huku na huku, alikuwa atulii macho yake. Na pia tulifurahishwa sana kama mie mtoto, vichezo vikopo vilikuja, vikisoda, kutengeneza vile vikopo 1 mpaka 5, walikuwa wanaangalia rangi ya njano anaweka namba 1, rangi nyeusi anaweka namba 2, rangi ya bluu namba 4, rangi ya njano namba 5.
Mpaka watoto walimaliza kuvipanga. Na pia ulikuja tena mchezo wa kiua wa kuunganisha, kamechorwa kama kamtu au sifuri au ba, unatenganisha. Sasa watoto walikuwa na viunganisha, walikuwa wanaweza. Yaani mchezo kwa ujumla imewasaidia sana. Mpaka sasa nyumbani wanajifunza, wanakata viboksi, wanachora kalamu nyeusi, kalamu nyekundu, nyeupe, chaki wanatumia kwa chaki. Nawaletea, wanachora, wanaandika, naanza bandika hapa, bandika hapa, bandika hapa, kinakuja kitu kizima. Mtoto wangu anasoma darasa la awali. Kuna mtoto mwingine hajaanza chekechea, lakini anajifunza kupitia yule mtoto wa chekechea. Tunatengenezea viboksi, wanachora visoda, wanaleta vikopo, weka hapa kwenye moja, weka hapa, anashangilia, anasema mbili, na yeye anapiga makofi.